Dozen Selection.
3, 2, 1, let's go.
Sasa ndugu wanahabari, nafikiri bango linajieleza vizuri hapo nyuma. Naomba kuwatambulisha rasmi kwamba lile tamasha letu pendwa, tamasha kubwa sana la muziki Tanzania na huenda likawa kubwa katika Afrika Mashariki na Afrika, la Serengeti linarejea tena. Kama mnavyofahamu, tamasha la Serengeti ni tamasha kubwa sana kwa vipengele na sababu nitakazozitaja, lakini mpaka sasa ndio tamasha pekee kubwa linaloratibiwa na serikali kwa minajili ambazo pia nitazieleza punde. Lakini tamasha hili kama mnavyofahamu, huu ni mwaka wa pili au ni awamu ya pili au msimu wa pili kufanyika baada ya kufanyika kwa mafanikio sana mwaka uliopita 2021. Of course tulianza Desemba 2020, likafanyika Dodoma mwezi Februari 2021, na sasa hivi linarejea sasa kwa season 2 ya tamasha hili la Serengeti Music Festival. Kwa mwaka huu litafanyika Dodoma. Tarehe rasmi ni tarehe 12 mwezi Machi. Tuna takriban mwezi mmoja kutoka leo, mwezi ambao utakuwa na timbwili timbwili, pilika pilika, patashika, lakini nguo zitachanika. Katika tamasha hili litakalofanyika tarehe 12 mwezi ujao Machi mwaka huu Dodoma, sio mchezo. Matarajio yetu ni kuwa na wasanii zaidi ya 50. Kama nilivyosema, hili ndilo tamasha kubwa kuliko yote kwa sasa, na tunajaribu kuangalia takwimu huenda duniani kwa maana ya idadi ya wasanii wanaoshiriki. Na kama linavyoitwa Serengeti, ni tamasha ambalo kwanza linachanganya muunganiko mujarab kabisa, muunganiko wa kipekee kati ya tasnia za sanaa au tasnia ya burudani na tasnia ya utalii. Kwa hiyo neno Serengeti linasimama badala ya hifadhi yetu kubwa inayoongoza Afrika na duniani ya Serengeti. Kwa tunatumia sanaa pia kutangaza vivutio na utalii wetu. Na mnafahamu pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inayoratibu kuitangaza nchi yetu kimataifa ifahamike zaidi. Lakini pia nimesimamia filamu mashuhuri tunaoikamilisha ya Royal Tour. Maana yake ni kwamba sekta zetu za sanaa zina mchango mkubwa sana kwenye utalii. Kwa hiyo jina Serengeti, muktadha wake na falsafa yake ni hiyo. La pili ni kwamba ni tamasha linaloleta wasanii wetu wa Tanzania pamoja bila kujali lebo zao. Ndio maana linaitwa Serengeti Music Festival. Ni tamasha la nchi yetu, sio la mtu. Kila mtu, kila msanii awe anatoka lebo yoyote atapewa nafasi ya kuwa pamoja nasi, kushiriki, kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo naliona lina upekee wake kwa muktadha huo kwamba halijali unatoka lebo gani, tunaangalia kwa wakati huo una thamani gani inayoweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Jambo la pili au la tatu ambao ni unique, la kipekee kwenye tamasha hili, ndilo tamasha ambalo kuna wasanii kwenye nchi yetu tulishawasahau, lakini wamefanya kazi kubwa kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya, wakafanya wazazi waliokuwa hawaamini muziki, wanaona ni uhuni, wakauamini. Hawa wasanii ambao ni malejendari pia tunawapa nafasi. Tunaweza kuwaona ni ya kale, lakini ya kale ni dhahabu. Na waliokuwepo mwaka jana, nafikiri hata kamati tumeanza kutoa baadhi ya clip za mwaka jana. Ukiangalia mwaka jana wasanii ambao tunaweza tukaamini kwamba walishamaliza muda wao kwenye sanaa, walikuwa na vibe kali sana kwa lugha yetu ya Kibongo Flava na hip hop. Vibe ilikuwa kali sana. Kwa hiyo mwaka huu pia tamasha hili linaenda kuwa la kipekee kwa sababu kuna wasanii ambao inawezekana baadhi ya wanahabari hapa hamjawahi kuwaona kwa sababu umri wenu ni mdogo. Walishaacha mziki muda, lakini mtawaona Dodoma. Kwa hiyo ni upekee huo pia tunawaleta wale wakale ni dhahabu kwenye tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya. Kwanza watuonyeshe walikotoka na tulikotoka kama taifa, lakini sisi tunaamini, kamati na timu tunaamini kwamba mziki wa Bongo Flava ulikotoka ulikuwa pia una uwezo mkubwa sana wa kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo kuna hiyo uniqueness. Kwa hiyo tunaposema zaidi ya 50, ili tamasha halina ukomo. Tukikaa kwenye kamati kama itawezekana tunakwenda 60, ikiwezekana tunakwenda 70, na siku zisipotosha tunaongeza. Kwa sababu matarajio ya tamasha la mwaka huu liwe saa 24. Kuanzia saa 4 asubuhi siku ya tarehe 12 mwezi Machi, na ikiwezekana tuachane pale Dodoma Jamhuri Stadium majira ya saa 4 tena asubuhi siku ya tarehe 13 mwezi Machi ikiwezekana. Kwa hiyo sio mchezo, dunia inakwenda kusimama, Afrika inakwenda kusimama, na Tanzania tunatarajia kuisimamisha. Siku hiyo nchi nzima itazungumza Serengeti Music Festival kutokea Dodoma. La muhimu sana kwa wasanii wetu ambao watapata fursa, manake wasanii tunao wengi zaidi ya 7,000 nchi hii. Wale ambao watapata fursa ni kujiandaa vizuri, nitaeleza. Lakini kubwa ni kwamba tunakwenda kuitangaza nchi. Kwa matarajio yetu pia wale wasanii watakaopata fursa na nafasi ya kushiriki kwenye tamasha hili wajue kwamba performance, mavazi na kila aina ya kitu unachokifanya jukwaani, tutofautishe sasa performance za club, performance za kitaa na maeneo mengine kama hayo kule kwetu Hale Mwakinyumbi kule, maana kule Hale unaweza kukuta performance mwanangu umeibuka tu, umetokea hivi, umeibuka, umeimba, umeondoka, hata watu hawaelewi. Sasa sio kwenye Serengeti Festival. Tunakwenda kulifanya tamasha hili kuwa la kimataifa. Kwa hiyo wasanii nao sasa hivi orodha haijatoka, lakini wewe jiandae tu, you never know. Unaweza kesho au kesho kutwa umepiga performance sehemu ikawa ndio hiyo hiyo criteria ya kuingia kwenye Serengeti Festival. Kwa hiyo wajiandae. Kubwa la kusisitiza, tunawashukuru wadau wetu mwaka jana. Tamasha hili jana nilitoa picha fulani fulani, tamasha hili mwaka jana liliweka rekodi ya dunia. Ni tamasha ambalo mashabiki waligoma, waligomea mvua, ni rekodi kwenye Guinness kabisa. Mashabiki waigomea mvua pale Dodoma, watu wakacheza na mvua yao, mziki ukazimwa, lakini watu wakaendelea kucheza na mvua. Na kwa kweli kama kuna mtu kamati nafikiri mtampa tuzo, mkiangalia katika watu wa mwaka jana ni msanii wetu Chid Benz. Yeye aliburudisha kwa muda wa saa nzima bila umeme, bila mziki, bila kitu gani. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao mimi naona tu kwa kweli namba moja atakuwa kashaingia, kamati mtanisamee, ni Chid Benz. Nafikiri kwa hiyo kamati mkishindwa basi mimi nitaona namna ya kumfikisha Dodoma. Amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, lakini tuwashukuru wasanii wote, tuwashukuru wakazi na wadau wote wa Dodoma. Ilikuwa ndio testi kubwa sana ya kulipima ili tamasha pale Dodoma.